Katika kuadhimisha siku maalumu ya kukumbuka biashara ya utumwa inayoadhimishwa kila mwaka tarehe 23 Agosti, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam pamoja na washirika wake akiwemo St Andrew pamoja na ubalozi wa Uingereza kimeandaa maonyesho maalumu yanayolenga kutoa elimu kwa jamii ili kuendeleza kujifunza na kujenga mustakabali bora. Huku mratibu wa mradi huo Profesa Elgidius Ichumbaki amewataka wananchi kujitokeza kwa wingi kushiriki katika maonyesho hayo, akisisitiza kwamba ni fursa ya kipekee ya kupata maarifa kuhusu historia na athari za biashara ya utumwa.
Leo ni tarehe 23 ya mwezi wa 8 ambapo shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia elimu, sayansi na utamaduni UNESCO lilitangaza kama siku maalum ya kukumbuka biashara ya utumwa na kukomeshwa kwake. Nchi zilizo nyingi duniani zinatumia siku hii kuweza kukumbuka na kujifunza ni kitu gani kilichotokea na tufanye nini ili sikiweze kutokea huko mbeleni. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na washirika wake hasa Chuo Kikuu cha St Andrews kwa pamoja wameandaa maonesho ambayo yatakuwa yanatoa elimu kwa wakazi wa Bagamoyo na Tanzania kwa ujumla ili kuweza kujifunza namna ambavyo biashara ya utumwa ilikuwa ikifanyika, madhara gani yaliyotokana na biashara ya utumwa na nini tufanye ili tuweze kujifunza kutokana na makosa ili tusiweze kurudia makosa hayo. Watu wote mnakaribishwa kuhudhuria maonesho haya na kujifunza ni kitu gani ambacho kilikuwa kinatokea enzi hizo. Labda kitu kingine ambacho mtu anaweza kujiuliza ni kwa nini tunakuwa na maonesho ya namna hii ili hali biashara ya utumwa ilikomeshwa miaka zaidi ya 100 iliyopita. Ukweli ni kwamba biashara ya utumwa iliyokuwa ikifanyika ya kuuza na kununua watu ni kweli ilikoma, lakini masuala mazima ya unyanyasaji, utekaji na kukiuka haki za binadamu bado yanaendelea. Kwa kupitia maonesho haya tunaweza kutoa elimu na kujifunza ni kwa namna gani tunaweza kuhakikisha utu na haki vinatawala katika jamii zetu za Tanzania. Tukio hili linafanyika kila tarehe 23 ya mwezi wa 8, lakini sisi kwetu Tanzania na hasa hapa Bagamoyo, hii ni mara ya pili tunaazimisha na kukumbuka biashara ya utumwa na kukomesha kwake. Tutaendelea kufanya hivyo kadri inavyowezekana ili kuwapa fursa wananchi wa Bagamoyo na taifa kwa ujumla kujifunza namna ambavyo biashara ya utumwa ilikuwa ikiendelea na tufanye nini kuhakikisha tunakomesha shughuli zozote zinazojihusisha na kukiuka haki za binadamu kwa sasa na kwa kesho.
Silvia kutoka Chile ya Amerika Kusini ni miongoni mwa watu waliohudhuria katika maonyesho hayo. Amewasihi wananchi kuyathamini maonyesho hayo kwa kuwa ni nyenzo muhimu ya kujifunza na kuimarisha mshikamano wa kijamii.
Hi, my name is Silvio. I come from Chile, South America. I'm living since 2 months in Dar es Salaam, and today I decided to visit Bagamoyo, and I was lucky enough to find the exhibition telling the story of slavery that started in this point. It was very informative. I really thank to the people from the University of Dar es Salaam to make such a good exhibition, also guiding and explaining step by step what and how things happened. So my congratulations, it was very nice, I'm happy. So I would recommend anyone to come to Bagamoyo to see the exhibition. Slavery is part of history. These are lessons that we need to learn, and we cannot forget history. So with this exhibition, I consider the explanations given to the younger generations especially are very important. So I am very glad that people can come. I invite everyone to come because it's part of our common shared history as human beings that we cannot repeat again the mistakes from the past.
Hapa nimejifunza vitu vingi katika eneo hili kwa sababu utumwa unaonekana ulishakomeshwa, lakini kuna njia mbalimbali ambazo sio za moja kwa moja, ni za nyuma, lakini utumwa bado unaendelea kama vile ubakaji, ulawiti, matukio mbalimbali. Hivyo basi zipo njia mbalimbali za kukomesha hivyo vitu kwa kipindi hiki hapa, kama vile kutoa elimu, kuweka sheria, mikakati, kutunga sera ili kukomesha hivyo viashiria vidogo vidogo vinavyoashiria utumwa katika kipindi hiki hapa.
Kuna baadhi ya vitu kama vya utumwa vinavyoendelea mpaka leo hii kutokea enzi ya ukoloni, lakini leo hii tunaweza tukasema ni utumwa mamboleo unaendelea katika sekta mbalimbali ama Nyakati mbalimbali ama nyakati tofauti kama majumbani kwetu ama kazini kwetu tunapofanya, kuna bado biashara za utumwa zinaendelea bila sisi wenyewe kwa kufahamu.
Mji wa Bagamoyo ni mojawapo ya maeneo machache katika ukanda wa Afrika Mashariki ambao ilikuwa ni kitovu cha biashara ya watumwa. Watumwa zaidi ya 10,000 kutoka bara walikuwa wakipitia hapa kwenda katika soko kuu la watumwa lililokuwa Zanzibar. Kwa hiyo tunapoweka maonesho katika sehemu hii ya Bagamoyo ni sehemu sahihi kabisa, kwa sababu kumbukumbu nyingi zinazohusiana na biashara ya watumwa zinapatikana hapa na tunaendelea kujifunza kutokana na historia ya mji huu.
Maonyesho hayo yanatarajia kutamatika mnamo Alhamisi ya Agosti 28. Kutoka Bagamoyo mkoani Pwani, taarifa ni ya kwake Baraka Mtwanga na mimi ni Risasi Mohamedi wa Bagamoyo TV.